Tunaona habari ya mwanamke mmoja hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Mama huyu anaelezwa alikuwa katika hali ya kutaka kuzaa. Kwa hiyo akiwa katika hali ya kutaka kuzaa, kama nilivyosema, swala la kuongezeka linahitaji vita. Usipojipanga kupigana kwenye maisha haya, unaweza kabisa ukakwama, kwa sababu kila unapotaka kuongezeka kuna vita huwa vinasimama. Kwa mfano, kama ulikuwa una kiatu kimoja mpaka watu wote wakajua una kiatu kimoja, siku utakayopata pea ya pili utasikia vita vinaanza. Ulikuwa na baskeli unaendesha, siku utakaponunua pikipiki utasikia vita vinaanza. Kwa nini? Kwa sababu unaongezeka. Tunapotaka kuongezeka, tunahitaji kujua, kujipanga, kupigana ili kile kinachomeza kuongezeka kwetu kishindwe na sisi tuongezeke. Biashara yetu iongezeke, watoto wetu waongezeke, wasome waongezeke mpaka huko, nyumba ziongezeke, baraka ziongezeke. Haleluya! Kwa tunasoma mama huyu alipokuwa anataka kuzaa, akaonekana joka mwenye vichwa sio vingapi, saba hivyo, na mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni, unakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Na huyu joka akajipanga kwamba atakapozaa tu huyo mtoto, basi yule joka ammeze mtoto. Nataka nikwambie kuna upinzani ambao huwa unajipanga juu ya kuongezeka kwako na umejiandaa utakapojaribu kuongezeka, kuongezeka kwako kumezwe. Lakini ninasema leo katika jina la Yesu, huyo shetani na majeshi yake yashindwe katika jina la Yesu. Tunataka tuongezeke kwa msaada wa Mungu.